Mmoja tangu kufariki kwa mwanzilishi wa chama cha ODM hayati Raila Odinga. Sherehe za kuadhimisha miaka 20 ya chama hicho zilibadilika kuwa hafla ya kuomboleza na kumkumbuka Raila Odinga mbali na kusherehekea mafanikio ya chama. Mwanahabari wetu Quinto Wafula alihudhuria mkao huo na anatupa taarifa zaidi.
Katika uga wa Mama Ngina jijini Mombasa, wanachama wa ODM walifurika ili kukumbuka safari ya miaka 20 ya chama cha ODM. Familia ya kinara huyo ikichukua fursa hiyo kuendeleza maombolezo na kumbukumbu za mpendwa wao ambaye tangu kufariki kwake kumekuwa na maswali kuhusu hatua ambayo chama hicho kitachukua kisiasa.
Ati mimi nilikuwa ninasukumwa sana na bado ninaomboleza rafiki yangu, ndugu yangu, confidant yangu Raila Amolo Odinga,
Binti yake Raila Winnie Odinga alikiri nafasi kubwa ambayo babake aliacha si tu kwa familia bali katika chama cha ODM, na akisema kuwa sasa anahisi ni wakati wa kukubali hali halisi na kuendelea na mustakabali wa kuwahudumia Wakenya.
Hizo machozi yametiririka is not one of pain. For the first time you have made me feel imeisha hapa leo. It's time for us to move on. You've given me peace today.
Haijakuwa rahisi sana, but juu tunajua baba angetaka tukue huku, ndo tumefika.
Kakake Raila, Oburu Oginga, ambaye sasa ndiye kinara wa ODM, alisema kuwa bado hajakubaliana na ukweli wa kifo cha Raila, akiongeza kuwa safari yao ya miaka 80 kama mtu na nduguye na kisha miaka 20 wakiwa pamoja chamani ilikuwa imejaa kumbukumbu zisizosahaulika.
ndugu yangu ambaye tumepoteza, na mpaka sasa mimi sijaamini Raila hayuko. Mimi bado ninalia.
Mmoja wa waliohudhuriwa alitaja ukarimu wa Raila ikawa sababu iliyomfanyia kusafiri kutoka Kisii hadi Mombasa kama njia ya kumwomboleza.
Nimekuja kuomboleza baba siku ya leo, wakati nilipata ajali na baba alinisaidia sana, nilikuwa kwa hali mbaya.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.